Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweka wazi tuhuma ambazo zinawatuhumu klabu hiyo kwamba wana tabia ya kuiba wachezaji airport. Kwa mjibu wa afisa habari huyo, anadai kwamba Yanga tumeshavuka hizo level za kuibiana ibiana wachezaji. Ukiona Yanga wanaongea hizo stori ujue tunawajaza tena, peke yangu natoka mbele na kuja kuwajaza, wanajazika, wanakwenda kumchukua mchezaji kwa thamani kubwa. Aliweza kuzungumza Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa afisa habari huyo, anasema kwamba kitu ambacho wanakifanya klabu ya Yanga ni kwamba wanatumia propaganda kuwadanganya viongozi wa Simba kwamba wanamhitaji mchezaji fulani, alafu wachezaji hao wa viongozi wa Simba wanaenda kumchukua mchezaji huyo kwa bei kubwa, kwa sababu kama wao wakipiga propaganda mchezaji huyo atataja bei kubwa na wao watamchukua kwa bei kubwa, hata kama ni wa bei ndogo. Hivyo wao hatua ya kuweza kuibiana wachezaji basi walishaimaliza, hata usajili wao wanafanya kimya kimya. Hii ilikuja baada ya kudaiwa kwamba klabu ya Yanga imeweza kumuiba mchezaji anayejulikana kwa jina la Balla Conte, ambayo anadai kwamba walimchukua airport huku akiwa tayari ameshazungumza na klabu ya Simba. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba wao kwenye hatua hiyo walishavuka siku nyingi. Ukiona wanazungumza maneno hayo, wanataka kuwajaza baadhi ya viongozi au baadhi ya timu waone kwamba huyo mchezaji ni mzuri kama anaenda Yanga, kumbe anawajaza, na baadaye wanaenda kumchukua kwa dau kubwa, huku mchezaji huyo anakuwa hana thamani ya kiwango hicho. Na ndio maana unakuta wachezaji wa kwao na wa timu nyingine wanatofautiana quality, kwa kuwa wanaamini kwamba Yanga wakisema wanamsajili mchezaji fulani, basi wao wanaona kama ni mchezaji ambaye anawafaa, lakini kwa kweli wao hawawezi kuiba mchezaji yoyote kwa sasa, kwa kuwa level hiyo haipo. Aliweza kujibu Ali Shabani Kamwe baada ya tuhuma ambazo zilikuwa zinawatuhumu kwa kudai kwamba kuna mchezaji ambaye wanawaibia baadhi ya timu za hapa Tanzania bara ili waweze kutumika kunako klabu hiyo.